Maneno mliotuambia hapa ni mazuri, kwanza kuhusu watoto wetu, jinsi tunavyowalea. Inawezekana kama mngekuwa mnatutembelea kila siku, labda watoto wetu wangepona. Kwa kweli wakina mama tumesahau watoto, tumeangalia biashara. 100% tumesahau watoto, tumeangalia biashara. Na saa hizi tunaposema kwamba tunapeleka madebe ya chakula shuleni, tumeangalia tu kusema nilipeleka debe la chakula shuleni. Mungu awabariki. Msiache kututembelea. Kama mtakuwa mnatutembelea, mtakuwa mnatukumbusha hata angalau kama kule kuna kampeni kule kubwa ambayo ipo imewaleta hapa, lakini hata mnapokuwa kwenye vikao vyenu jaribu kutuma wajumbe watutembeleage kwetu, tunajisahau sana. Mimi nimependa sana mlivyotuambia kwa ajili ya watoto wetu. Watoto wetu wanaharibika. Hivyo kwamba kuna watoto wengine wameharibika kwa ajili ya kukosa malezi na wazazi. Msiache kututembelea.
Timu hii imekuja kwa lengo la kusema vyote hivyo kwamba vyote viko kitaratibu kwenye sheria. Ukifanyiwa ukatili kuna sheria ambazo wewe zinakulinda, na ukifanya ukatili kuna sheria wewe ambazo zinakusurubisha kama mwananchi ambaye umesababisha kuvunjwa kwa nini? Kwa sheria. Na swala hata la watoto kwenye masuala ya chakula, tunajua kuna program za chakula shuleni, si ndio wazazi? Na najua tumeshirikishwa sana, hasa huu mji wa Mbeya sana sana, viongozi wamesema tutoe ushirikiano jamani, kwa sababu hapa wenyewe tumesema tu dakika ngapi, imesema njaa, si mmesema hapa eh? Je, watoto si ni zaidi? Basi tuonyeshe ushirikiano. Tukitoa ushirikiano kule kwenye kamati za vyakula mashuleni, kuhakikisha watoto wetu wanapata vyakula, kuweka taratibu nzuri, ili mwisho wa siku watoto wetu waweze kufanya vizuri. Tunazungumzia hapa pamoja na maendeleo. Kwa hiyo maendeleo na watoto kufanya vizuri ni sehemu mojawapo. Kwa hiyo tutoe ushirikiano. Kama tunakuwa na changamoto, tunawaambia viongozi si wapo, tuwaelekeze ili tuweze kutatua changamoto, kwa sababu mwisho wa siku maendeleo yetu sisi tunayasimamia sisi wenyewe.